Mgombea wa Chadema alichukua orodha ya vituo ambavyo viko 895 akaenda kulinganisha kwenye majina ya zoezi la uboreshaji wa nini wa daftari la kupiga kura, zoezi ambalo tulikuwa hatujafika kwenye kipindi cha uchaguzi. Sasa kama ni mtu aliyekuwa na dhamira njema, alitakiwa arudi kwa msimamizi wa uchaguzi kuja kupata ufafanuzi. Yeye kaenda akachukua waandishi wa habari, amekwenda kupotosha umma. Ni muongo, mzandiki, mnafiki. Lengo lake likiwa ni kushusha hadhi, heshima ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo alichukua nyaraka za mazoezi mawili tofauti kwa lengo, nia ovu ya kwenda kuwapotosha wananchi na kuchafua image ya nchi. Kwa hiyo ili daftari lenye picha unalikuta ndani, baada ya nje unaona jina lako, namba ngapi, namba fulani. Unaingia kwenye chumba cha kupigia kura, unaonyesha kitambulisho chako. Yule msimamizi msaidizi ndio anaangalia kile kitambulisho chako, anaangalia ambapo ili daftari ambalo litakuwa sasa na picha yako, jina na picha yako. Kwa hiyo tunamuonya mgombea wa Chadema aache tabia mbaya, moja ya kusema uongo, lakini mbili, aache tabia ya kuwa anawatisha watumishi wa Tume ya Uchaguzi kama ambavyo alifanya tarehe 20 Miromo na Igogo. Kwa hiyo nataka niwafafanulie Watanzania kwamba zile namba walisema kuna kituo kipya ilikuwa ni namba ya kituo cha uboreshaji wa daftari. Hata tangazo lenyewe hakulisoma. Basi tangazo lenyewe hakulisoma, linaeleza bayana, hakulisoma. Ili hapa daftari la awali, daftari la awali la kupiga kura ambalo chini huwa tunabandika na picha za wagombea ili wahakiki majina yao kuona kama yako sahihi. Kama unaona limechoka, unaliona la zamani. Sasa jamani, hivi mwezi wa 6 tulikuwa na uchaguzi?
Kata Ibanda, ofisi ya MWAUWASA
Kwa hiyo
kuna kituo kimoja
tumeweka wazi daftari hili hapa, hili orodha ya wapiga kura, orodha ya wapiga kura tumeweka daftari inakuwa ndani, orodha inakuwa nje.
mtaa huu uwepo wa kituo hewa kimoja. Kwa mujibu wa hii orodha ya vituo vya tulivyopewa vya kupigia kura katika wilaya yetu ya Nyamagana inaonyesha hapa Ibanda kutakuwa na kituo kimoja hapa kwenye ofisi za MWAUWASA. Kituo cha kujiandikishia kinaitwa ofisi, kitakuwa ofisi ya MWAUWASA, na inaonyesha ofisi ya MWAUWASA na kituo kimoja namba Ibanda, namba 9685 0 pamoja na hata namba ziendani, hii inasema ni namba
Chini ya hii ndio ya majina yamebandikwa. Sasa unaona anarifaa nini? Anarifaa hilo tangazo la juu anarifaa kituo cha taarifa za uboreshaji wa daftari la kupigia kura, ndio analifaa.
namba 96501. Kwa hiyo kuna ongezeko la 01 kwenye uwepo wa hiki kituo. Kwa hiyo hiki huenda kikawa ni kituo cha haki na kituo cha kweli, lakini kule kuna kituo kingine kinyume na orodha ya mawakala ya vituo ambavyo tumepewa kwamba MWAUWASA kuna kituo kimoja. Tumekiona hiki ni cha kwanza, cha pili kile ambacho kimeandikwa Ibanda na kimeandikwa namba 9685 Hatuna kabisa katika dijiti za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu hata hizi namba ambazo tulizonazo za kwetu hizi za dijiti 6, hii na dijiti 4 peke yake, kitu ambacho
Mbona tumewapa hii namba nazo rifaa ni hizi hapa, ndio tumewapa na wao.
si sawa katika tunamtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi aondoe mara moja kituo ambacho, sababu hata tumepeleka kwenda kuandika sasa tumepeleka moja
Sasa hizi namba 4 ilikuwa ni kipindi cha nini? Cha uboreshaji wa nini? Wa daftari.
Na namba zinafanana, zinaendana.
kama ambavyo orodha ya mawakala
Namba tuliompa, alafu hata hivyo inabidi ajue kusoma, ajue hii kazi ya uchaguzi ni kazi ya kitaalamu.
tunakuja field tunaona vituo viwili, kituo.
Kazi ya kitaalamu. Hata hizo namba 4 mnazoziona hapo zitumika kipindi cha daftari ni 96 na 85. Hii 01 maana yake ni kwamba hapa kuna kituo hiki. Kwenye kituo hichi cha uandikishaji kuna kituo kimoja. Na mkitaka kupata ufafanuzi mzuri kwa maana ya kuelimisha wananchi, si unaona hapa King Police Station Nyegezi A kituo B1, King Post Police Nyegezi A kituo B2. Kwa hiyo ni hapo hapo, ila hao hata shuleni kwenye madarasa unakuta kuna madarasa vyumba vitano au sita, kila kimoja kinakuwa nini? Ni kituo, ila kina namba tofauti. Sasa hizo namba ni namba za kituo, na hiyo 01 kwamba kituo kiko hiki kimoja kina wapiga kura 330. Kwa hiyo na waasa wananchi wapuuze taarifa zilizosambazwa na kituo cha Yuhoma Education TV